Wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV, sisi kama Ufugaji Bora leo tumekuja na kipindi kingine kizuri ambacho kinahusiana na masuala ya cage. Hii ni local cage ya mbao ambayo imetengenezwa kwa ustadi mzuri na mafundi waliobobea katika kazi hizi za utengenezaji wa local cage. Kabla sijaeleza ubora wa cage hii, naomba niwakumbushe awali nilishawahi kuzungumza kuna mambo ya kuzingatia katika ufugaji. Ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, kabla hujaanza kufuga kuna mambo ambayo unapaswa kwanza kuyachunguza au kuyazingatia ndipo uweze kuingia katika suala zima la ufugaji. Najua ufugaji unaweka kiasi kikubwa au unawekeza nguvu kubwa ili uweze kupata mafanikio au uweze kupata faida juu ya kile ambacho umekiwekeza. Sasa kabla ya kufuga nilishasema kwamba ni lazima uwe umeshaandaa miundombinu mizuri ambayo utaitumia katika suala zima la ufugaji. Hapa tunazungumzia sana suala la ufugaji wa kuku. Nilishazungumza pia kuna magrupu ambayo tunaweza kufuga katika kuku. Tukazungumzia magrupu haya, tuna magrupu sasa yasiyopungua manne. Tuna grupu la kwanza ambalo ni kuku wa kienyeji, tuna kuku ambao ni chotara, hawa wamebezi katika pande mbili tofauti. Ni kuku ambao wamechukua upande wa kisasa na upande wa kienyeji, na ndio maana tunawaita chotara. Hawa kuku niwaeleze kifupi tu ili muweze kupata faida ya ufugaji. Hawa kuku, hawa chotara na wazungumzia, unaweza ukawafuga katika namna mbili. Unaweza ukawafuga katika namna ya nyama kama kuku wa nyama, na pia unaweza ukawafuga kama kuku wa mayai katika namna ya utagaji wa mayai. Lakini pia tuna kuku ambao ni layers pure, hawa ni kwa ajili ya utagaji wa mayai tu. Na pia tuna kuku aina ya nne ambayo ni broiler. Hawa broiler wenyewe ni kuku wa nyama ambao wanachukua muda mfupi sana kuweza kuingia sokoni, yani namaanisha wiki 4. Nimegusia kidogo tu kuhusiana na masuala ya kuku, lakini vipindi vijavyo nitakuja kukuambia ni kuku yupi ambaye sokoni yuko vizuri zaidi ya wengine. Zidini kufuatilia vipindi vyetu na msubscribe zaidi. Sasa hapa kitu cha kuzungumzia cha leo nilikuwa nizungumzie keji za mbao. Keji za mbao ni nzuri na zinafanya vizuri zaidi kwa wale ambao watakuwa hawajajipanga vizuri kutengeneza keji za chuma. Hizi na zenyewe ni mbadala wa keji za chuma, manake zinafanya vizuri na zinafuga vizuri. Ni vyema ukazitumia ili kuweza kuepusha baadhi ya changamoto. Kuna madhara gani ambayo unaweza kuyapata pindi utakapofuga kuku wako pasipo kutumia keji? Kwanza, kuna upotevu mkubwa wa chakula, maana feeders unapoziweka chini kuku watakula na kukinyea kile chakula au kukichakua, mwisho wa siku kitamwagika pasipokuwa na matumizi rasmi. Hasara ya pili, magonjwa yanazidi sana katika mifugo yako. Nikiwa namaanisha kwa mfano katika drinker ya maji, kuku anaweza akanywa maji then akanyea yale maji na kile kinyesi kikasambaa. Kile kinyesi kinaweza kikawa kiko infected au kina maambukizi ya magonjwa na kasababisha kuku wengine watakaotumia maji yale kuweza kuambukizwa zaidi. Hapa sasa nakuambia hivi ili uweze kujua kwamba keji inakuwa na faida nzuri, kwa sababu keji mifumo yake yote iko nje, ikiwa namaanisha mfumo wa maji na mfumo wa chakula. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kutengeneza maambukizi ndani ya banda lako. Pia hata utendaji wa kazi unakuwa ni mzuri na ni rahisi kwa muda mfupi. Kwa sasa, kwa wale ambao watapenda kuzitumia hizi keji za mbao, ni nzuri na zinadumu kwa muda mrefu. Tuwasiliane kwa namba zetu zinazoonekana hapo chini ili tuweze kukupa ushauri kabla tujakutengenezea hizi keji. Asante.